Yeah, zamani kipindi chenu ukisikia live recording basi ilikuwa labda hata inaweza ikawa hata kwa miezi miwili inaweza ikawa ni moja. Sasa hivi tumeona kila hata weekend kuna live recordings na kila mtu anafanya live recordings. Malengo labda ya sasa zamani na sasa hivi kufanya live recording yamebadilika?
Well, right now nadhani malengo yamebadilika. Unajua zamani live recording kwanza it was a big big thing, au sio?
Yeah.
Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa kipindi kile kufanya live recording na watu walikuwa wanajitoa yani kufanya live recording. Sasa hivi mambo yamerahisishwa sana, watu wanafanya, ndio maana unakuta live recording zimekuwa nyingi, ila changamoto kubwa ambayo mimi ninaiona ni kwamba tunafanya live recording nyingi, malengo ni nini?
Okay.
Umeelewa? Yani tunafanya ili iweje, kwa sababu gani? Ushanielewa? Yani ni kitu ambacho nadhani watu wanatakiwa kifahamu, kwa sababu sasa hivi nimegundua kwamba wasanii wengi au waimbaji wengi akisha imba akatoa nyimbo mbili tatu, single mbili tatu tu pap, na mimi nataka kufanya live recording. Lakini ukiwauliza wengi unafanya live recording ili iweje, utagundua ni kwamba kwa sababu ni kama trend yani, ni kama we are just following a trend yani kwamba okay, sasa hivi watu fulani kila mtu anafanya live recording, so na mimi nataka nifanye live recording. Lakini baada ya zile live recording nini kinaendelea baada hapo? Unagundua kwamba hakuna, haina impact sana. So live recording inakuwa siku ile ya live recording ndo kunakuwa kama kuna impact kubwa, then after hapo hamna impact yoyote kutokana na ile live recording ambayo imefanyika. So
Unahisi wanafeli wapi?
maono mzee, yani nikwambie kitu, kila mtu, mimi ninachoamini kila mtu ana maono yake ambayo amepewa na Mungu. Sasa ukiweza kufuatilia yale maono yako yatakuwa yana tija kwa watu wengine, au sio? Lakini kama utakuwa una follow trend just because kila mtu anafanya live recording, basi na wewe unafanya live recording bila kuwa na malengo, mimi kwangu mimi kwanza naona it's a wastage of money, it's a wastage of time, wastage of resources na vitu vingi tu, yani kama unapoteza yani.
Okay.
Yeah.
Okay. Ushawahi labda